Msanii Harmonize ndani ya mwaka huu 2026 aliweza kuahidi kuna kitu gani ambacho atakifanya kipya katika record label yake ya Konde Gang. Kwanza kabisa akaahidi kuendelea kuongeza wasanii wapya katika record label yake. Ukiangalia kwa sasa hivi record label ya Konde Gang haina msanii hata mmoja ambaye ameshasainiwa au anaitumikia hiyo record label. Ni record label ambayo imebaki na CEO peke yake msanii Harmonize. Tangu Ibra aondoke katika hiyo record label, msanii Harmonize akaamua kutuliza kwanza kichwa ili mradi aangalie ni msanii gani mzuri au wasanii gani wazuri ambao watajiunga katika hiyo record label yake na wakaleta matokeo mazuri katika record label yake ya Konde Gang. Ukiangalia namna ambavyo msanii Harmonize ameamua kufanya kwa sasa hivi, ameamua kuangalia kwa makini, ameamua kuwekeza pesa, alafu siku ya leo ameamua kutudokezea kidogo ni msanii gani ambaye anatamani ajiunge katika record label yake ya Konde Gang. Ukiangalia namna ambavyo msanii Harmonize anaimba, kuna namna fulani hivi anatafuta wasanii ambao wanaendana naye. Msanii Dogo Paten, bana, huyu Dogo ni mdogo wa kizazi kipya ambaye anafanya vizuri sana, na unaambiwa huyu ni msanii ambaye amepointiwa na msanii Harmonize kama msanii wa kwanza kujiunga katika record label yake ya Konde Gang. Ukiangalia namna ambavyo Dogo Paten anaimba, namna ambavyo Dogo Paten anajua kuflow na mistari, basi moja kwa moja unaweza kusema akijiunga katika record label ya Konde Gang atakuwa katika sehemu sahihi, kwa sababu Harmonize mara nyingi sana anapokuwa na wasanii wake katika record label yake Konde Gang huwa anawapa ushauri nini cha kufanya, lakini japokuwa sio kama ni record label nzuri sana kuliko record label zingine, hapana. Record label nzuri sana hapa Tanzania ni record label ya msanii Diamond Platnumz, record label ya WCB Wasafi, na ndio maana wasanii wengi sana wanatamani kujiunga katika record label ya WCB Wasafi, licha ya kwamba record label hiyo pia ina changamoto zake, lakini bado ukijiunga katika record label ya WCB kwa sababu tu Diamond ana jina kubwa, Diamond ni mtu ambaye anaweza akakupromote kwa asilimia kubwa na ukafika mbali, basi inakuwa ni record label sahihi sana. Lakini Harmonize yeye moja kwa moja jicho lake lipo kwa Dogo Paten, Dogo Paten kujiunga katika record label yake ya Konde Gang, na ameahidi ataweka pesa yoyote kwa Dogo Paten ili mradi Dogo Paten aweze kujiunga katika record label yake ya Konde Gang. Ni kama vile Dogo Paten anaenda kuziba pengo la msanii Ibra. Ibra baada tu ya kuondoka, kuna mambo mengi sana yamebadilika pale. Harmonize akaamua kuacha kwanza kuangalia ni msanii gani mzuri ambaye atajiunga katika record label yake, na sasa hivi amemuona Dogo Paten. Sisi kwa mawazo yetu ya kawaida, kwa sababu tu Dogo Paten alishawahi kufanya kolabo na msanii Zuchu, tulizani au tulifikiri labda huenda Dogo Paten atataka kujiunga katika record label ya WCB, lakini popote riziki, Dogo Paten kama akimkubalia Harmonize kujiunga katika record label ya Konde Gang, basi atajiunga na atakuwa mwanafamilia ya Konde Gang na ataendelea kuitumikia Konde Gang. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.